إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin qayyumis samawati wal ardin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah hutuba yetu tutazungumzia moja kati ya mambo ya kawaida sana, lakini ni mambo ambayo yana hatari sana. Jambo ambalo mtu mmoja baadhi ya nyakati analiona yeye mwenyewe kuwa ni hatari, halafu muda mwingine analiona ni la kawaida wala halina shida yoyote. Si jambo lingine bali ni dharau. Dharau. Ndugu zangu, nishasema dharau, bila shaka kila mmoja anafahamu nini tunazungumzia. Dharau, kufanya kitu kiwe hivyo hivyo kimeenda tu basi. Lakini hii dharau kila mmoja huwa anaijua kuwa ni hatari, na wakati huo huo muda fulani anaifanya. Baadhi ya nyakati athari zake huwa inakuwa ni kubwa sana. Mara nyingi kila mtu kwenye jambo lake linalomuingizia kipato, linalompatia riziki yake ya siku na familia yake, huwa hana dharau kwenye jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu anajua nikileta dharau tu hapa, kama nimeajiriwa nitaachishwa, kama ni kibarua nitaachishwa, kama ni msingi na mtaji wa kwangu mwenyewe utakufa. Anajua dharau zitapelekea mustakbali mbaya wa kazi yangu. Lakini mtu huyu huyu akija upande wa pili kwenye mambo ya dini ni mkubwa na ana nafasi kubwa kwenye kudharau. Kwa nini upande mmoja tuupe nafasi, upande mwingine tusiupe nafasi? Yawezekana pengine mtu hajui kwamba upande wa dini nikileta dharau nini kitatokea, au anajua lakini anasema ah, huko kwa Mungu hata nikifika, tunamsema anasema inna Allaha ghafurur rahim, bwana Mungu anasamehe sana. Kwa hiyo hata nikidharau huku nikiharibu huku, Mungu kule akenda atanisamehe. Lakini huyo anayesema inna Allaha ghafurur rahim hasemi mara nyingine inna Allaha Shadidul iqab, Mungu anajua kutesa, yani hakuna anayeweza kutesa kuliko nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, hebu tuiangalie hadith ya Suleimani bin Amr ibn al-Ahwas kutoka kwa baba yake. Anasema, sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fi hijjatil wadaa, katika hutuba aliyoitoa katika hijjatul wadaa, alikuwa anasema Mtume kuwaambia watu waliohudhuria pale na wote, maneno aliyoyasema alianza kuambia ayu yaumin hadha, yani anawauliza wale watu, ayu yaumin hadha, ni siku gani leo hii? Ni siku gani? Bila shaka ilikuwa ni siku ya Arafa, siku kubwa. Ni siku gani? Mwisho Mtume akasema, miongoni mwa maneno aliyoyasema, aliyasema haya: ala la yajni janin illa ala nafsihi, zindukeni, amkeni, kuwa makini, nisikilize kwa umakini. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba au wale waliohudhuria katika Hijjatul Wadaa, anawaambia ala, amkeni, zindukeni, la yajni janin illa ala nafsihi, hafanyi kosa mkosaji ila madhara yatakuwa ni ya kwake yeye mwenyewe. Ala la yajni janin illa ala nafsihi, hafanyi kosa mkosaji ila madhara ni ya kwake. Ala la yajni janin ala waladihi wala mauludun ala walidihi, zindukeni, hakosei mtu, hafanyi makosa mtu akaadhibiwa mtoto wake, wala mtoto aje aadhibiwe mzazi wake. Baada ya kuyasema haya, Mtume akayasema maneno haya, ala wa inna shaitana qad aisa an yu'bada fi baladikum hadha abada, hakika shetani ambaye mimi na wewe kila tukifanya kosa hatusemi kwamba mimi, bali tunasema nini? Shetani kanipitia bwana, shetani kanipitia bwana. Mtume anawaambia masahaba, anawaambia ala inna shaitana qad aisa an yu'bada fi baladikum hadha, hakika shetani amekata tamaa kuabudiwa katika mji huu. Shetani amekata tamaa kuabudiwa katika mji huu tena milele. Ila akatoa tahadhari, walakin satakunu lahu taa, lakini shetani ataona na amepewa nafasi kubwa kabisa ya kutiiwa. Amekata tamaa, lakini ataona amepewa nafasi kubwa kabisa ya kutiiwa. Fima tahtakiruna min a'malikum, kwa vile ambavyo nyinyi mtakavyoyadharau matendo yenu. Fasayardha bihi, ataridhika na hilo. Angalia maneno ya Mtume, sio ataridhika kwa nyinyi kuacha matendo yenu, la, munafanya, lakini munafanya mkiwa na nini? Na dharau ndani yake. Ndugu zangu, mambo ya dini, mambo ya ibada kwenye watu wengi yamekuwa yana dharau. Mtu anafanya ibada kwa dharau, kwa vile ambavyo yeye mwenyewe anavyoona, anavyotaka. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, Surat Al-Kahfi aya 57 anasema, waman azlam, nani aliyedhalimu zaidi, aliyedhulumati zaidi? Yani kuna watu wanadhulumu. Sasa yule bingwa na hodari wa kudhulumu, Mungu anauliza nani aliyekuwa bingwa zaidi wa kudhulumu? Mimman dhukira biayati rabbihi fa'arada anha, kuliko yule ambaye aliyetajiwa na kufundishwa sheria za Mola wake, miongozo ya Allah, fa'arada anha, halafu yeye akazipuuza na kuzidharau. Nani aliye bingwa na hodari wa kudhulumu kuliko yule ambaye ametajiwa na kufundishwa sheria za Allah halafu akadharau, akazipuuza? Wanasiya ma qaddamat yadah, na akajisahaulisha na kuvidharau vile vyote au yale matendo mabaya yote yaliyofanywa na mikono yake aliyoyafanya yeye mwenyewe, akaamua kujisahaulisha. Nani aliyekuwa dhalimu zaidi kuliko huyu? Mara nyingi dharau watu huwa wanajisahaulisha kwenye mambo muhimu, anayaona ili wacha liende tu, lina nini kwangu? Lakini hebu liangalie hilo, acha liende, lina nini, lina umuhimu gani kwangu? Kwako unasema lina umuhimu gani? Kwenye sekta gani? Mbona kwenye jambo ambalo linalokuingizia kipato chako, kazi yako, mbona huna hiyo dharau kusema wacha tu? Lakini kwenye mambo ya ibada, mambo ya dini, unasema bwana we, wapo wengine, wapi na wapi. Ndugu yangu Muislamu, hebu tuangalie mifano michache tu dharau, namna ambavyo ilivyokuja baadaye kuwa ikaja kuwa ni shida kwa wale ambao walileta dharau ile. Moja, ihanatu Quraish amra rasuli sallallahu alayhi wasallam fi bidayati da'wa, dharau za Makuraish kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaanza Mtume kutangaza dini. Makuraish walifanya dharau. Kwa nini walifanya dharau? Mtume wakati anatangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamtangaza Mungu mmoja. Kabla ya yeye kulikuwa na watu walifanya hivyo kama Umayya ibn Abi Salt, Amr ibn Nufail na wengineo. Yani wao kuna muda fulani walikaa wakaamua kujitangazia kuwa wao ni manabii, wanatangaza jambo la Mungu. Lakini kwa sababu walikuwa ni waongo, Makuraish walikuwa hawakudili nao, wakawaacha. Kule kuwaacha kweli walikwenda mwezi, wiki mbili tatu, wakapotelea. Sasa alivyokuja na Mtume anavyoanza kutangaza Uislamu, Makuraishi wakasema huyu ndio wale wale kina Amri, mwacheni siku mbili tatu, naye atafanya nini? Atatulia mwenyewe. Kumbe yeye alichokuwa nakitangaza kilikuwa ni haki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka mitatu ameitangaza dawa, anavyoambiwa sasa amka, toka nje, fasda bima tu'mar, sasa toka nje, tangaza hicho ulichoamrishwa, wapuuze washirikina. Anatoka nje Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka mitatu. Makuraishi wanaanza sasa kuona kumbe huyu sio wale, tuanze kumshughulikia. Wanapoanza kumshughulikia ni too late, wameshachelewa. Dharau zao zimeifanya au zimeufanya Uislamu utufikie mimi na wewe. Allah alikuwa anajua hata kama wasingeleta dharau nini afanye, lakini mimi na wewe tufikirie, je, kama wasingeleta dharau ingekuwaje? Na huyu ndo alikuwa mtume wa mwisho. Alivyoanza kutangaza ingesema huyu atakuja kutusumbua, kamateni uweni. Wengeua kabla mwanzoni tu anatangaza, ingekuwaje? Hali ingekuwa mbaya, ingawaje Allah anajua ingekuwaje. Lakini angalia, dharau yao imeufanya Uislamu umekuwa juu. Ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe ambao ndio Waislamu, wazazi, walezi, dharau zetu kwenye dini ya Uislamu itakwenda wapi? Itaufikisha wapi Uislamu? Kama wale dharau zao ziliufanya Uislamu upate nguvu, mimi na wewe dharau zetu zitafanya Uislamu ufanyeje? Kila mmoja analo jibu. Mimi na wewe dharau zetu za kwenye dini zitaufanya Uislamu ufanyeje? Hujasema, lakini tayari leo hii tuuangalie Uislamu uko juu au unashuka. Bila shaka unashuka. Kwa nini unashuka? Kwa nini unapoteza ile nafasi yake, unapoteza utisho wake, unapoteza ile hadhi yake? Ni kwa sababu ya dharau tulizonazo sisi wenyewe kwenye dini. Ndugu yangu Muislamu, ukitaka ujue kwamba tuna dharau kwenye dini, hebu tuangalie tu miezi michache iliyopita wanafunzi si walifanya mitihani ya darasa la saba? Miezi michache iliyopita wanafunzi walifanya mitihani darasa la saba.
Lakini hebu angalia baada ya mitihani ile, kabla ya mitihani kwanza, wanafunzi wale Waislamu na madrasa kulikuwaje hali zao? Kila mzazi yeye mwenyewe anatoka anakwenda kwa mwalimu, bwana mwalimu, nimekuja, mtoto amefanya nini? Amebanwa shule, muda hana. Hata Jumapili, bwana Jumapili anapata nafasi ya kufua sijui 1 2 3. Mzazi ameridhika, mtoto yuko busy, amemaliza mitihani. Ehe, nini kilichofuata? Wale watoto wamerudishwa madrasa. Kila mzazi baada ya mtoto pengine kabla hajafanya mtihani, alichokuwa anakiwaza na kukifikiria ni wapi kutakuwa na pre form 1 nzuri itakayomfanya mtoto akifika form 1 asiwe na matatizo, aanze akiwa na wenzake. Watoto wote wamepelekwa pre form 1. Mbona haijatafutwa pre madrasa? Mzazi anatafuta pre form 1 iliyokuwa nzuri yenye gharama, hujatafuta hata madrasa ya bure. Acha ambayo ya kulipa pengine hata 2000 5000, ya bure hujatafuta. Nini? Unatengeneza nini? Wewe ulipofika leo unaitwa baba, leo unaitwa mjomba, leo unaitwa babu, wanakutegemea. Lakini wewe wazazi wako ndio walifanya juhudi, hawakuwa na dharau kwenye dini, ndio na wewe dini leo unayo. Wewe unapofanya dharau kwa kizazi chako unaowalea na unaowasimamia, unatengeneza hali gani mbele? Ndugu yangu Muislamu, hii Qur'an ambayo tunaidharau, Allah ameizungumziaje kwa wale ambao wenye kuidharau Qur'an? Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakayedharau Qur'an, yoyote atakayedharau Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha ya hovyo, maisha ya tabu, maisha ya dhiki. Wapi hapo? Hapa duniani. Tujiangalie leo, Qur'ani ina nafasi gani? Inadharauliwa au ina nafasi kubwa kwenye nyoyo zetu, imepewa kipaumbele, au ni jambo tu ambalo la matukio? Imetokea msiba, unaona hapa hakuna namna, lazima atafutwe mtu wa Qur'an. Ndoa hakuna namna hapa, lazima atafutwe mtu wa Qur'an. Si nini? Lakini hapo hapo ndoa atafutwe mtu wa Qur'ani. Siku watu wakitaka kuachana hakuna tena mtu wa Qur'ani, atafutwa mwenyekiti anakwenda mahakamani. Tumeidharau Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Atakayedharau Qur'an atakuwa na maisha magumu hapa duniani. Wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma, siku ya kiyama atafufuliwa akiwa ni kipofu. Ndugu yangu Muislamu, hebu hizi dharau kwenye dini tuzipunguze. Dharau kwenye dini zimepelekea kila mtu, hata mtu kama hajui kitu, lakini ukimwambia anakwambia mimi sijui, lakini huniongopei. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sijui lakini huniongopei. Hivi ushakuwa hujui, unakosaje kuongopewa wakati hujui? Jalia tu kwa mfano, wewe si mwenyeji wa Kihesa, aje mgeni Kihesa hapajui, amefika Kihesa, anasema mimi nataka kwenda mjini Miomboni. Wewe ukamwelekeza njia ya Nduli, ukamwambia Kihesa nenda huku, panda vibajaji vinavyokwenda huku. Hivi atasema huku unaponielekeza sio Kihesa huku, sio nani, sio Miomboni huku. Hapajui Miomboni, atasema huku sio Miomboni. Atafuatisha tu, atakwenda. Akifika huko sasa pengine akiuliza na baba, mbona huku sio? Sasa wengi leo ndani ya dini tumekuwa hivyo sasa. Mimi sijui lakini huniongopei. Na hapo matokeo yake kila mtu sasa yeye anaamua kuwa anazo fatwa, anayo maelekezo kuhusiana na dini, anatoa hukumu mbalimbali kuhusiana na dini, lakini hana anachokifahamu. Dharau zimetufikisha hapa. Ndugu zangu, kujifunza dini, kujifunza Qur'ani si watoto tu, hata mtu mzima jifunze. Muda unao, usiseme muda sina. Wengi wanasema mimi nikishafika mtu mzima nitajifunzaje Qur'ani wakati mimi saizi ni mzee? Lakini huyu anayesema hivyo amenunua gari baada ya kustaafu. Alikuwa hajui kuendesha, hata sehemu ya kuchomeka funguo alikuwa haijui. Baada ya kustaafu ni mtu mzima, amenunua gari, anamtafuta mjukuu wake au pengine mjukuu wa mjukuu wake, hebu njoo mjukuu wangu, hebu nifundishe hapa funguo unawekaje. Lakini huku hakuna kusema kwamba ni mzee. Amenunua simu yake smartphone, anamwambia mjukuu wake njoo, hebu nifundishe hapo unabonyeza. Babu usishikilie kwa nguvu unaharibu, fanya kidogo kidogo.
Lakini kwenye dini mimi ni mzee. Ndugu zangu Waislamu, hebu tuyaache madharau, tuache dharau kwenye dini. Athari yake, madhara yake ni makubwa sana. Leo tulipo tuko hivi. Je, hawa ambao tunaowalea tumewaweka mbali kabisa na masala ya dini, huko mbele baada ya miaka 10 15 itakuwaje? Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ninawahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuyakumbuke maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesema shetani atakuwa ameridhika kusema kwa yeye ametiiwa ni kwa sababu tu ya mtu atakavyokuwa anadharau amali yake, matendo yake anayoyafanya. Miongoni mwa dharau, watu tunadharau mpaka kwenye sala. Swala tunaidharau, ingaweje tunatofautiana viwango kwenye dharau kwenye swala. Kuna yule ambaye haswali kabisa, ni dharau hizo. Kuna yule ambaye swala yake Ijumaa mpaka Ijumaa, hiyo ni dharau. Kuna yule ambaye anaswali swala tano, lakini kila swala anaiswali kwenye muda wa swala nyingine. Alfajiri yeye kada yake ni kuiswali pengine saa 10:30, mwingine kwa sababu niwahi kuondoka kabla ya muda hujafika, yeye anaswali. Mwingine nitachelewa kidogo, ametoka anaangalia tamthilia wewe mpaka saa 5, akilala kwa sababu kazini naingia saa 1:30, anaamka saa 12:30, jua limeshatoka, limeshachomoza, ndio anaamka, hana shida, taratibu anaswali. Ukimuuliza uliswali alfajiri? Nimeswali bwana, nimeamka saa 12:30 ndio muda wangu wa kuamka mimi. Unajua bwana, siku hizi tamthilia bwana mzuri sana hizi bwana. Ukiangalia zina mafunzo sana hizi. Zinakuchelewesha kulala, zinakuchelewesha kuamka mpaka swala alfajiri inakupita. Hii ni dharau. Mwingine pengine anaswali kila swala ndani ya muda wake, lakini namna ya kuchukua udhu vile unavyotakiwa hawezi, hajui na hana muda wa kujifunza. Mwingine anaswali swala tano, lakini anachokisema ndani ya swala anavyovijua kiutaalamu zaidi ni vitendo, kusimama, kuinama, kusujudu, ndivyo anavyovijua. Vinavyosemwa amesimama, ameinama, amesujudu, havijui. Yani hapa pengine tumwambie tu imamu, bwana imamu, hebu leo siku ya Ijumaa, khutba ya leo iwe ni khutba ya kila mtu, kila alichoelewa tu. Leo khutba ya leo kila mmoja asimame asome tashahudi, asome tahiyatu ile. Pengine kama mtu yupo kule mlangoni kule anaweza asiingie msikitini akasema sasa huyu imamu gani saizi? Kuanza kusikizana tahiyatu msikitini. Kwa nini wewe kama Muislamu usijue tahiyatu? Dharau. Jiulize ndugu yangu Muislamu, kitu gani kinachokufanya wewe uchelewe kuswali au usiswali kabisa au uswali Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani? Kipi kinachokufanya usifanye, kinachokuzuia hivyo? Bila shaka ukiangalia ni dharau. Jiulize ndugu yangu Muislamu, man ladhi yahbisuka albukur ila almasjid yaum aljumaa, kipi kinachokuzuia wewe kuwahi kufika msikitini siku ya Ijumaa? Yaani kuna watu ndio mazoea yake, ndio kanuni yake, hafiki msikitini siku ya Ijumaa ila khutba ya pili, hafiki msikitini siku ya Ijumaa ila dua ya khutba ya pili, ndiyo kawaida yake. Jiulize nini kinachokufanya uchelewe kila siku? Maana mara moja moja utasema dharau, ni eti dharau, pengine ni dharura, ni binadamu. Ndiyo binadamu, dharura zipo kwa binadamu, lakini wewe ndiyo kawaida yako. Nini kinachokuchelewesha? Dharau. Pengine hatuyajui yaliyomo au tunayajua lakini ni dharau. Ndugu zangu, hii dharau hii siku ya Kiyama wallahi tutakuja kukimbiana, tutakuja kukimbiana. Na mara nyingine mtu atakuwa anasema hii inakuwaje? Lakini dharau hii Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyoizungumza dharau, namna anavyoizungumza. Alikuwa anamzungumzia mtu mmoja Balaam ibn Baura. Huyu mtu alikuwa yeye, Mwenyezi Mungu anaizungumza ndani ya Qur'ani Surat Al-A'raf 175 mpaka 176, anamzungumzia huyu, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu wasimulie, waambie habari za yule ambaye tulimpa miongozo yetu na akaifahamu, Balaam bin Baura akaifahamu miongozo yetu, sheria zetu. Fansalakha minha, akajivua, akaleta dharau, akajitenga nazo. Kilichofuata fatba'ahu shaitan, shaitani akamganda. Fakana minal ghawin, akawa ni miongoni mwa waliopotea. Sio alikuwa hajui, ni dharau. Mimi na wewe ndugu yangu, leo hii hakuna Muislamu asiyejua kuswali kila siku mara tano, hakuna asiyejua hilo. Lakini kwa nini asali? Dharau. Kuna Muislamu asiyejua faida ya kutoa sadaka? Muislamu yupo asiyejua faida ya kutoa sadaka hata moja tu, kati ya hizo nyingi hata moja tu yupo? Hakuna asiyejua, na tunakumbushana kila siku. Lakini kwa nini Muislamu ni mzito kutoa? Yuko tayari kifurushi cha TV yake kimemalizika 25,000, 18,000, 30,000 na ngapi, kila mwezi ataunganisha. Lakini huyo kila mwezi amejiwekea bajeti kabisa 25,000 kulipia kifurushi cha TV cha kingamuzi. Mwezi mzima si ajabu hajatoa hata 200 kwenye sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini kinachomfanya asitoe? Dharau. Pengine anaona huku nikilipa naangalia tamthilia, naangalia mechi, naangalia mipira, huku nikishatoa hiyo sadaka nitapata nini sasa? Tunaahidiwa tu mpaka ufe. Ndugu yangu, wasna kamashin fawqa ardhi shauk yahdharu ma yara la tahtaqiranna saghira fa innal jibala min alhasa. Kuwa makini kama mtu ambaye anatembea kwenye ardhi yenye miba, kwenye barabara yenye makorongo. Usidharau chochote kidogo, kwa sababu hata ile milima mikubwa imeanza na vijiwe vidogo vidogo. Ndugu zangu, hebu hii dharau tuitoe, tutabadilika na Uislamu utakuwa sipo hapa ulipo, lazima utakwenda mbele. Lakini dharau zetu kwenye dini, kwenye kujitolea ama kwenye kufanya masala mbalimbali ya ibada itaturudisha nyuma, na huko nyuma tutakaporudi itakuwa kama wale Makuraishi walifanya dharau, dini ikaenda mbele. Sisi wenyewe tukiifanyia dharau dini, dini itarudi nyuma, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na tabia hii ya kudharau. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.